Waziri wa Nchi Afisi ya Rais, Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa na Idara Maalum za SMZ, Mheshimiwa Masoud Ali Mohamed amemtaka mkandarasi wa ujenzi wa maeneo ya biashara kwa wajasiriamali wadogo wadogo kukamilisha kazi hiyo kwa wakati uliopangwa. Akikagua maendeleo ya ujenzi katika maeneo ya Hanyegwa Mchana na Kitogani ambayo ni kwa ajili ya wauza mbao, mafundi gereji, watengenezaji wa milango ya viyoo na wauzaji wa vipuri vya magari, amesema ni vyema kuwa ujenzi huo ukazingatia mahitaji halisi ya wajasiriamali hao ili kuwawezesha kufanya biashara zao katika hali ya utulivu. Mheshimiwa Masoud amemtaka mkandarasi huyo kuhakikisha kuwa ujenzi huo unaendana na kiwango cha ubora na kwa thamani halisi ya fedha zilizotolewa na serikali.
Kitu cha kwanza ni kuongeza spidi ya hii kazi.
Spidi ya kazi.
Hii kazi lazima spidi iongezeke, hasa kwa sababu kuna time frame ya ukamilishaji wa kazi hii.
Ndio.
Bahati nzuri Mheshimiwa DC yuko karibu, ni vyema Mheshimiwa DC kila wiki ukajiwekea utaratibu wa kupita hapa, lakini si kupita kwa kuona, lakini pia
Mimi kila wiki napita.
Na kukuhimiza.
kujua nini kinachoendelea. Kama kuna changamoto yoyote, basi tuweze kushirikiana kuitatua kwa haraka, lakini ujenzi uende kwa spidi.
Sawa.
La pili ni kama la kule, wananchi lazima tuanze kuwapa uelewa mapema kwamba baada ya kukamilika eneo hili wajiandae kuja hapa kwa ajili ya kuendelea na shughuli zao za kimaisha, kwa sababu serikali imeamua kutenga maeneo haya maalum kwa ajili yao kama wajasiriamali waendelee na shughuli zao.
Zao.
Si haitakuwa jambo la busara hata kidogo baada ya kukamilika halafu eneo hili likawa halitumiki, bado tukawa na watu wako pembeni pembeni wanaendelea na shughuli nyingine.
Sawa sawa.
Akitoa maelezo ya ujenzi huo, mkuu wa mkoa wa Kusini Unguja Rashid Hadid Rashid amesema katika hatua za awali wamewashirikisha wajasiriamali na kupata maoni yao ambayo yatafanikisha vyema kazi hiyo.
Eneo hili ni eneo kubwa la ujenzi, ni eneo la uwekezaji. Mahoteli yako huku. Kwa hivyo watu wakihitaji milango ya aluminium, mafundi watakuwepo hapo. Kwa hiyo tumejipanga kwa hali hiyo, na tuna tayari tunawapa taaluma ya kutosha na tunawashirikisha kikamilifu wananchi ili kuona shughuli hiyo inakwenda.
Vizuri sana, vizuri sana.
Si hapa tu nikwambie, hata hapo mbele tayari tumeandaa sehemu moja ya soko la wananchi kama watu 100 hivi. Kwa hivyo ili kuona kwamba wale wajasiriamali wadogo wadogo wote tunawapeleka pale ili ile soko liweze kuimarika vile vile. Kwa hivyo si hapa na hapo vile vile tumewapa wenzetu wa vikosi ili waendelee. Kwa hiyo tuna soko tunaliendeleza katika wilaya hii ya Kati.
Ambalo lakini nalo liko kwenye hatua gani?
Sasa hivi liko kama hivi wana tunajenga sasa hivi.
Okay, linaendana sambamba na mradi huu
Tunakwenda speed. Si mradi huu lakini nasema kwa sababu ni miezi mitatu tutamaliza.
kuwa hapa, lakini pia kuonesha kwa nini tunawaondoa katika hayo maeneo mengine kuja kutumia sehemu hii. Sehemu hii ikisha kukamilika, maana yake itumike, iwe ni kwa maana hivi ni vituo vya wajasiriamali, kwa wajasiriamali wote wa gereji hao ambao na wengine wa mfano wa hao,
Ndio. Si tuna
waone huku ndio sehemu sahihi kuliko huko maeneo mengine wanaofanyia hizo shughuli.
Ujenzi huo unasimamiwa na mafundi kutoka kikosi cha Zimamoto na Uokozi, ambapo kamishna wa kikosi hicho Rashid Abdallah Mzee ameeleza kuwa kazi hiyo kwa hatua ya msingi inaendelea katika hali ya kuridhisha.
Lakini hata hapa kama unavyoona tayari hizo chaki za misingi tayari zimeshawekwa na uchimbaji ndo unaanza. Lakini uchimbaji wa hapa ni tofauti na wa kule. Kule kidogo udongo na jiwe, huku ni jiwe tu.
Kwa hapa mtakwenda sasa, hapa mtakwenda chini zaidi au mtakwenda chini kidogo?
Sio chini zaidi, kwa sababu jiwe la hapa limeungana, linaendelea mpaka chini. Jiwe la kule limeachana, kuna udongo jiwe, udongo jiwe. Sasa la hapa linaenda moja kwa moja ni jiwe tu, kwa hatuendi chini sana, na hasa ukizingatia kwamba ujenzi wenyewe sio gorofa.